Ya bana, mkoti mbona umetrendi sana mwanangu?
You know, sometimes ukiamua kuwa tofauti ya hiyo, sio kila mtu anaweza kufanya kitu ka trend ya.
Ka trend. Na lile koti ulichukua kwa babu au kwa nani lile koti?
Ah, no, ni mpya kabisa, nimefanya kwa stylish anaitwa Noel ya.
Yeah. Na hiyo utofauti, wazo la kuwa vile lilikujaje?
Kuna rais mmoja mwanaharakati, rais wa Korea yule, huwa anaangalia vitu vyake anavyovaa na nini, ndio nilipata inspiration pale ya. Sasa mimi ni mafioso na naona na itikadi zile za kimafia, that's why nikafanya hivyo.
Yeah. Uhusiano wako na Nandy umekuwa ukizungumzwa sana, lakini hivi karibuni kuna picha zina trend kuhusiana na video ya OMMYDIMPOZ. Unaweza kuzungumzaje hiyo issue?
Sasa umeshasema video ya OMMYDIMPOZ, so yeah, ungeongea na Ommy ingekuwa vizuri zaidi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini watu wanajaribu kulinganisha sana uhusiano wako na wakiona picha na Ommy wanaona kama da mzee wa mafioso umepinduliwa mafia. Mafia umepinduliwa.
Ndio unanisimulia. Okay. Sasa, niambie.
Wewe ni mshabiki wa timu yoyote? Maana niliona
Mimi nashabikia Yanga, nashabikia Arsenal.
Arsenal.
Yeah.
Unazungumzaje game ya leo?
Game leo
Tarehe 4 leo.
ya Simba na Yanga.
Yeah.
Obvious Yanga tunashinda. Hiyo ni rahisi kabisa.
Kwa nini? Kwa nini unajinasibu kwa
Charles Boniface Mkwasa ni mtu ambaye anaifahamu vizuri debi ya Simba na Yanga. Pia timu yangu iko vizuri, imetrain vizuri, imefanya sana mazoezi uwanja ambao tunaenda kucheza. Kwa hiyo vitu vingi na nakiamini kikosi, naamini aina ya wachezaji ambao niko nao, naamini pia benchi la ufundi sana.
Kumekuwa
kukwaza kwa namna yoyote mwenye Zahera?
Hayo yalopita ya so, kabisa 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 kabisa.
Lakini ulikuwa unakereka kumuona kocha kipindi kile. Na kwa nini ulishindwa kusema chochote kipindi kile?
Mimi siko kwenye nafasi yote ya ambayo inaweza kubadilisha chochote kwenye Yanga, lakini mimi ni mtu ambaye nashabikia kama tu watu wengine na naipenda timu ya. Kwa hiyo as long as hayo yameshapita, sasa hivi tuko kwenye yeah, hii ni
Era mpya. Unatamani siku moja kuongoza Yanga pale?
hapana hapana.
Au kumiliki timu ya mpira?
Ya, hiyo sawa, lakini sio timu ambayo zipo. Kama nitamiliki timu labda timu ya nyumbani kwetu Moshi, Kilimanjaro, ya, kwenye kusupport na kuinua vipaji vipi ama kutangaza mkoa zaidi.
Umewahi kucheza soka?
Kawaida kwenye level tu, yani kawaida tu kama kijana wa kiume.
Ulitamani kuwa professional siku moja?
Hey, ukiwa mdogo lazima utamani, ukiona wenzio wanacheza vizuri zaidi, watu ambao tulikuwa tunawatazama zaidi kwenye ma TV ni wachezaji, tunawatazama kina Michael Owen kipindi hiko, tunatazama kina Roberto Carlos, Ronaldo, De Lima, nani wachezaji ambao walikuwa wanashamiri, wakina Zidane. Kwa hiyo yeah.
Turudi tuzungumze kuhusiana na albamu ya Mshikaji. Unajua wewe ni mmoja kati ya artist ambao pia unafanya kazi za muziki wa hip hop.
Yeah.
Hebu zungumza kidogo na albamu ya Country.
Ni albamu nzuri na sio swala rahisi kufanya albamu. Kwa hiyo amefanya kitu kikubwa na kizuri, mimi nimependa. Nimesikiliza album, mawe mengi ni mazuri, nyimbo nyingi nzuri. Ni album fulani ambayo unatakiwa usikilize. Kama mtu hajasikiliza albamu mpya ya Country Boy, kuna namna ya kupata kwa platform mbalimbali mitandaoni, lakini pia yeye mwenyewe ana namna yake ya kuuza, so check na Country. Ni albamu nzuri, hutajutia.
Ukiweza kufanya rating ya album za hip hop hapa nchini ambazo zimewahi kutoka, najua unafuatilia vizuri. Unairate katika album labda ni ngapi kwa ubora?
Sasa hiyo ni changamoto kwa sababu kwa kipindi kipi, kwa interval ipi, album zimetoka nyingi. Kuna kipindi album
Kwa album ambazo unazifahamu wewe.
anafahamu album nyingi sana, kwa hiyo mpaka nitulie nipige mahesabu hayo. Yeah, lakini ni moja kati ya album bora na nzuri.
Billnass mwaka 2019 umefunga vizuri sana, hits 2 3 kama sijakosea, Funga Geti, umeachia mwisho Mafioso, zimefanya vizuri. Watu wategemee nini Billnass wa 2020?
Katika 2019 ilikuwa ni katika kujenga. Kama tulikuwa tunajenga daraja basi tulikuwa tumepeleka hatua fulani 2020 kwenye kuliimarisha na kuanza sasa matumizi rasmi. Kwa hiyo watu tarajie vitu vikubwa zaidi walivyoviona hapo awali, vikubwa zaidi.
Tutegemee album au international collab zaidi kutoka Billnass, maana hatujamuona akifanya hivyo.
Vyote hivyo, international collab, collab kubwa za nyumbani, album ambayo imeshiba, imekidhi haja za mashabiki, vitu vingi sana. Ni mapema kuzungumza, lakini vitu vingi sana vina 2020 tumeianza. Tutaanza kuona hii Januari, tutaanza kuonesha ni vitu gani tulikuwa tunafanya.
Okay. Comment yako kwenye picha ya Nandy, bwana Mwenyezi Mungu tuomba tuvushe mpaka mwezi Juni. Uliwasilisha nini pale na uliwaza nini na mwezi Juni kuna nini labda?
Ambapo comment ni nyepesi na imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, inaeleweka, inasomeka.
Kuna harusi ama nini?
Sidhani kama ana cha kudadavua zaidi.
Kwa sababu hizo
Tusubiri ikifika June.
miezi hiyo ni
Tusubiri ikifika June.
Okay, tumeona last post ambayo ulikuwa umeipost Instagram masaa kadhaa yalikuwa yamepita, ulikuwa umesema video vixen wa video yako ni msemaji wa Simba. Tunataka kujua kwamba ni masiala au utani waga mnafanya na Haji Manara.
Ukienda YouTube ukiandika Billnass wimbo unaitwa Mafioso utaona mle Vixen nani.
Okay.
Kwa sio jambo ambalo ni jambo ambalo ukipata time yako kupitia YouTube na wimbo mpya unaitwa Mafioso utajionea.
hivi. Kauli ya Steve Nyerere kusema urafiki wako na yeye umeisha baada ya kumuona mshikaji kwenye video hii uliipokeaje?
Mimi mwenyewe nashukuru sana maana huu ni mwaka wa kupunguza, kuna vitu vya kuvipunguza, moja wapo ni kama watu kama wakina Steve, kwa sababu wewe mwenyewe unajua, sitaki kuzungumza sana.
Mafioso. Msanii ni kioo cha jamii. Picha za Nandy kama zile umeziona, unahisi kuna nini pale ambacho labda kinaendelea, au pale unahisi kwa mahadhi ya msanii alipaswa kupiga picha kama zile kupostiwa katika mitandao ya kijamii?
Sasa hapo umeniambia msanii ni kioo cha jamii, kwa hiyo mimi najibu kama nani? Kama shabiki ama?
Kama msanii ambaye umeziona zile picha.
Sasa sio picha zangu, ajibu msanii mwenye picha zake.
Okay, kama msanii mwenzako kwenye maadili inakuwaje picha kama zile?
Mimi sipo sana kwenye maadili. Mimi nipo sana kwenye utunzi, uandishi, kuperform hip hop na nini. Masuala ya maadili, kuna mabaraza ya maadili wanaweza kuzungumza zaidi.
Ila ulivyoziona picha kama zile kushtuka kidogo, hujapagawa Mnyamwezi.
Yaani kupagawaje sasa?
Kupagawa kuona picha kama zile, Nandy kashikiliwa kiuno pale na OMMYDIMPOZ kwenye video.
Hapana, hapana. Mimi nafanya video kila siku na shoot na watu tofauti, vixens tofauti na nini. Ingekuwa labda ni mwalimu na shika chake au nafanya kazi nyingine. Lakini hii ni tasnia ambayo naijua vitu vyote vinafanyika na vijua. Yeah.
Umekuwa unakana sana maswali ya wewe na Nandy, wewe na Nandy, ila most of the time mnakuwa mnaonekana pamoja usiku, mnavaliana nguo. Ni nini mnatuchezea? Ni bongo movie au ni aje?
Kuonekana pamoja, hata hapa mtu akipita mimi na yeye anatuona pamoja. Kwa hiyo kesho nioji kuhusu mimi na wewe kweli?
Wewe na Nandy
Sasa kwa nini ujue kuhusu mimi? Ni binadamu, kuwa pamoja na mtu yote hapa, niko pamoja na huyu na wewe.
usiku.
Saa hizi ni mchana, si usiku pia?
Wewe na Nandy mkiwa usiku.
Si ndo kama mimi na wewe sasa hivi tupo usiku?
Akivaa t-shirt yako?
Wewe una uhakika amewahi kuvaa t-shirt yangu?
Ndio.
Kwa uthibitisho gani?
Mafioso.
Mafioso nini yani?
Mafioso kwani watu wanajua also naoni ama nenga ni mafioso, hata ngoma imejieleza. Amevaa t-shirt yako imeandikwa nyuma Mafioso nambari 7. Siku zilizopita tena mkaonekana usiku.
Hizo ni football jerseys zimeandikwa Mafioso na kuna t-shirt ambazo tumetoa. So tulikuwa tunajaribu kuona watu ambao wanaweza kuvaa na nini kwa ajili ni Mafioso ni brand kabisa. Tutaanza kuona kazi zake, nguo, nini, vitu vingi sana. Mapema kuvizungumzia, lakini tulikuwa tunaangalia kuna mpaka jezi za timu tofauti tofauti lakini zimeandikwa Mafioso.
Kitu gani ambacho usingekipenda wasanii waje nacho mwaka huu 2020 ambacho mwaka 2019 kuliona kama tatizo hivi?
Wasanii tusikate tamaa, yani kitu kikubwa naomba sana watu wengi wasikate tamaa, tuendelee kupush muziki wetu uweze kufika mbali. Sisi pekee ndio tunaweza kupeleka sanaa yetu pale inapotakiwa. So tushikamane kwa pamoja, tukiwa na utengano, tukiwa sui na hivi na hivi upande upande, lakini tukiwa wote aim yetu ni moja, game yetu itasogea sana.
Unyamwezi sana. Hivi kwa nini watu wengi wanauliza swali la Billnass na Nandy? Kwa saizi kuna uhusiano gani? Status ikoje?
Kwa sababu watu wengi wanapenda kugezana. Yaani bongo huyu ukiuliza swali hili hakuna mtu anaweza kwenda tofauti na mwenzie. Yaani mtu akiona fulani aliuliza kuhusu hilo anahisi naye ndio inaweza kuwa swali, lakini ni wewe na fikra zako na kitu gani unataka kuwapelekea watu wengine. Yeah.
Kuna tamthilia mnaigiza pamoja, sivyo?
Yeah.
Unaonaje maigizo yale ukilinganisha na watu wanavyochukulia?
Mimi nimekuwa approached kama watu wengine bwana, kuna tamthilia hii, kuna part zako tunatamani tuone ukifanya. So nilipewa nafasi nikafanya trial nikapita.
Ulijua utamkuta Nandy ama ilikuwaje?
Yeah, nilijua ni unavyoamua kufanya nao hawakufichi, wanakuambia kila kitu.
How did you feel?
Bomba tu yani. Yeah, ni
Maneno yote ambayo yapo kwamba una uhusiano na Nandy na wewe unasema mimi sina, lakini maneno yanasemwa.
mimi mzee, mi siendeshwi na maneno, siwezi kuacha kufanya kazi zangu kwa sababu ya maneno ya watu.
Sasa haya maneno,
Hususan
hizi siasa, maneno ya
maneno ya watu mimi sio kitu ambacho kinaweza kunisimamisha popote, yani ni maneno tunasikiliza nafanya nini. Yeah.
hizi siasa za mapenzi kati yako na Nandy tunaziweka kundi gani? Ni kweli ama sio kweli?
Ushasema siasa, kwa hiyo sio kweli.
Sasa ziko nje, lakini tukizungumza na watu wanasema, lakini wewe sasa
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli, na mpenzi wangu yupo juu hapo, utaenda utamuona. Yeah.
tutamwekea mic.
Itatokana na mood zake, akikubali sawa, akataa pia. Hiyo itakuwa ni yeye ameamua.
Eh bana, poa.
Respect, nawapenda sana.